Habari kamili, uchambuzi wa kina pamoja na taarifa zenye undani wa aina yake unazipata hapa ndani ya Mshikemshike Viwanjani. Umefika wasaa ambako tunakutana katika meza hii ya michezo kupata kujua basi kitu gani hasa kimejiri sehemu mbalimbali kimichezo. Udhamini mkubwa kabisa ukiwa ni wa Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa hai. Ni kusihi sana uwe nasi kuanzia sasa mpaka tamati, na nikukaribishe moja kwa moja hivi sasa kwenye Mshikemshike Viwanjani ambako tunaanzia hapa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kikosi cha timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes kimefanya mazoezi leo jioni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na wachezaji wameonyesha morali kubwa chini ya kocha Amin Nje. Wakati huo huo, timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu kama Chui Wadogo wa DRC wamejifua uwanja wa Uhuru hapa hapa jijini Dar es Salaam. Timu za Kalugira ameandaa taarifa fupi ifuatayo.
Ni maandalizi ya mwisho ya timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes wakiwa katika uwanja wa Taifa kujiandaa na mchezo wao dhidi ya timu ya taifa ya vijana ya DRC Congo, mchezo unaotaraji kuchezwa siku ya Jumamosi. Na ikumbukwe mchezo huu ni mchezo wa mtoano wa kufuzu mataifa huru ya Afrika. Maandalizi yakoje? Basi tupate kumsikiliza kocha anasemaje, lakini pamoja na kwa upande wa wachezaji maandalizi yakoje kwao?
Maandalizi yako vizuri na leo sio mazoezi ya mwisho, mazoezi ya mwisho itakuwa kesho kwa sababu leo hatujafanya match preparation ambayo ina include set plays, free kick, corners. Kwa hiyo tutafanya kesho sababu tumejua kwamba wapinzani wetu wako karibu na hapa. Sasa sitaki waone vitu tunavyofanya ili tuwa supply siku ya Jumamosi. Lakini kwenye kikosi watu wote wazima, hakuna majeruhi, ni mmoja labda Makusuni anaumwa tu kidogo, lakini nadhani wote watakuwa wazima katika mpaka Jumamosi.
Mshukuru Mwenyezi Mungu, morali ipo juu kama mnavyoona. Toka tulivyoanza mazoezi ya maandalizi ya mechi hii tulikuwa tuko vizuri, tunaamka salama, hamna mtu mwenye majeruhi, hamna mwenye majeraha. Tuko vizuri na tunaahidi wa Tanzania waje kwa wingi, waje kushuhudia nini tunafanya watoto zao.
Wote ni wazima, na kwa upande wa maandalizi ni yako vizuri kwa kocha mpya tulompata, kwa sababu amepewa timu muda mchache, hajazoea vijana wengi. Wengi kuna Serengeti Boys ile na kuna baadhi wakaongezewa, ikaunda timu ya Ngorongoro Heroes. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, maandalizi yako vizuri na wachezaji morali yao kawaida kama kawa.
Katika kuonyesha morali ya wachezaji kwa kile ambacho wamekizungumza mara baada ya mazoezi, hali ilikuwa kama hivi. Wakati timu ya taifa ya vijana ya Ngorongoro Heroes wakifanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Taifa, ikumbuke kwamba tayari wapinzani wao Kongo wameshawasili nchini na leo wamepata fursa ya kufanya mazoezi katika uwanja wa Uhuru, na unaweza kuona kwamba wachezaji wanafanya mazoezi wakiwa na morali ya kuonyesha kwamba wako tayari kuwakabili wapinzani wao Ngorongoro Heroes. Na kwa mujibu wa taratibu ni kwamba wageni hao basi watapata kufanya mazoezi siku moja kabla ya mtanange, kwa maana ya kwamba watakwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Taifa, uwanja utakaotumika mchezo huo. Na hiyo kesho basi waandishi tutapata fursa ya kuzungumza na makocha pamoja na manahodha kwa pande zote mbili kutuelezea wamejiandaaje na mchezo huo. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Team Karugira, Azam Sports.
Inaleta raha kuona morali ambayo wanayo vijana hawa Ngorongoro Heroes, na tujitokeze wengi siku ya mchezo kwenda kuwashangilia. Kamati ya utendaji ya Yanga imetangaza mkutano mkuu wa wanachama wa klabu hiyo kwamba utafanyika Mei 5 mwaka huu kujadili changamoto mbalimbali zinazoikumba timu hiyo. Mkutano huo utafanyika siku chache baada ya Yanga kucheza na watani wao wa jadi Simba kwenye mchezo mkali wa dabi ya Kariakoo Aprili 29 mwaka huu, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara VPL. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Dismas Ten amethibitisha taarifa hiyo.
Tarehe 5 Mei ndio siku ambayo klabu yetu itafanya mkutano mkuu wa wanachama wote kwa maana walio Dar es Salaam na wale ambao wako nje ya Dar es Salaam. Ni sehemu ambayo sasa tutakuja kufanya mkutano mkuu kujadili changamoto na njia mbalimbali kwa ajili ya maendeleo na maslahi ya klabu. Kama unavyofahamu, tunapita kwenye wakati ambao tunahitaji kuwa na taasisi ambayo ni imara, tunahitaji mabadiliko kama ambavyo alikuwa ameshateuliwa kamati yake. Kwa sasa mkutano mkuu unakuja kwa ajili ya kuona hayo yote yanafanyika.
Wakati huo huo, Yanga imeshukuru Azam TV kwa kuendelea kuiunga mkono katika kurusha mbashara mikutano ya hamasa ya wanachama kwenye matawi ya jijini Dar es Salaam, na sasa imepokea mwaliko kutoka jijini Arusha kama ambavyo anathibitisha Dismas Ten.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru Azam TV kwa namna ambavyo wamekuwa wanatusupport, namna ambavyo tumekuwa tunafanya nao kazi kwenye maeneo mbalimbali. Ni kweli baada ya mikutano miwili ya hamasa, mkutano wa kwanza tulifanya Tabata kwenye tawi la Yanga Facebook, mkutano wa pili tumefanya Manzese, tawi la Manzese. Hivi ninavyozungumza kuna maombi kutoka matawi ya Arusha, wameomba kwamba mkutano unaokuja sasa wa hamasa uende ukafanyike jijini Arusha kwa lengo la kuwaunganisha wanayanga, kwa sababu Yanga sio ya Dar es Salaam, Yanga ni ya nchi nzima. Mimi nitalichukua hili na kulipeleka kwa uongozi kuona kama nafasi itakuwepo, basi tutakwenda kufanya kikao kijacho Arusha, kwa sababu Yanga ni ya wananchi na lazima tuipeleke kwa wananchi wenyewe sehemu yoyote walipo. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru watu wa Arusha kwa kufuatilia vipindi na kufuatilia Azam TV. Ombi lao limefika na naamini litafanyiwa kazi, kwa sababu kila jambo ambalo linafika kwenye ofisi ya katibu mkuu basi linachukuliwa kwa uzito mkubwa na kufanyiwa kazi haraka iwezekanavyo.
Timu ya Majimaji FC inaendelea kujifua ikiwa ni maandalizi ya kuelekea kanda ya Ziwa watakapocheza michezo mitatu ya ligi kuu soka Tanzania bara, wakianza na Mwadui FC Aprili 7 mwaka huu. Mawazo Mwaijengo ana undani wa taarifa hiyo kutoka kule Ruvuma.
Kwenda kanda ya Ziwa tutakuwa na michezo mitatu. Tutakuwa na mechi tarehe 7 dhidi ya Mwadui, tutakuwa na mechi tarehe 11 dhidi ya Stendi, tutakuwa na mechi tarehe 15 dhidi ya Mbao. Tunakwenda tukiwa tumejipanga kwa ajili ya kuleta ushindani na hatimaye kushinda.
Ni Onesimo Ndunguru, msemaji wa timu ya Majimaji hapa mjini Songea, akiweka bayana safari yao ya kuelekea kanda ya Ziwa watakapokutana na kutoka na kijasho na timu ya Mwadui FC siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 4, huku kocha msaidizi wa timu hiyo Habibu Kondo akisema wataendelea kuilalamikia ratiba kutokana na timu hiyo kuwa na kipato duni.
Kiukweli hiyo tutaendelea kulalamika, na sio sisi tu. Juzi tu Njombe mji hapa walikuwa wanalalamika kwa sababu wanaenda kucheza Shinyanga, wanatoka kucheza na Simba, wote tena Shinyanga. Kwa hiyo ukiangalia kiuchumi wa timu nyingi za ligi ya Tanzania hapa uchumi sio mzuri, kwa hiyo usafiri pia unakuwa unawabana. Tungekuwa tuna uchumi mkubwa sio tatizo, hata baada ya siku mbili unaweza kucheza game, kwa sababu hapa kwenda Shinyanga sisi tunapoenda tunaweza kwenda kwa ndege tukatumia masaa 2, lakini sisi tunatumia gari tunatembea karibuni masaa 24, alafu tukifika tunapumzika masaa 8 tunacheza mechi. Kwa hiyo ukiangalia huwezi kupata good performance kutoka kwa wachezaji sababu wanakuwa wamechoka.
Peter Mapunda ni mmoja kati ya wafungaji tegemeo katika timu hii ya Majimaji, lakini kiwango chake siku za hivi karibuni kinaonekana kuporomoka. Kulikoni?
Hiyo ni situation tu ambayo sometimes inatokea kwenye mpira. Mpira sometimes unaweza kama ukawa kuna vipindi vya mpito, kuna kipindi matokeo yanaweza kawa magumu, kuna kipindi timu inaweza ikawa ina perform na inapata matokeo.
Tumejipanga kuona kwamba hatushuki daraja. Tunajua ligi ngumu, lakini tumejipanga kiukweli. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba timu tunaibakisha kwenye ligi kuu.
Kashindwa kujibu.
Mimi nimesomea uandishi wa habari au nikuoje wewe? Ni hoji. Tumuoje.
Ulisoma chuo gani kwanza?
Mimi nakuwa sina la ziada kutoka hapa. Naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam Sports, Ruvuma.
Kuelekea usiku wa vitasa Aprili 6 mwaka huu, uwanja wa Kinesi Shekilango jijini Dar es Salaam utakaokuwa mbashara ndani ya Azam Sports 2. Mabondia wote watakaopanda ulingoni wanatarajia kupima uzito Aprili 5, huku promota wa mapambano hayo James Sangi akisema maandalizi yanazidi kupamba moto na mashabiki wa masumbwi watarajie uhondo na burudani ya aina yake.
Tarehe 6 mwezi wa 4 ndio pambano litapigwa, lakini mjue tarehe 5 mwezi wa 4 ambayo itakuwa siku ya Alhamisi saa 4 kamili sharp, mabondia watapima uzito siku hiyo na kucheki afya zao. Lakini kikubwa zaidi tumeweza kukubaliana na Azam watarusha mtanange huo live siku ya kupima, kwamba wadau waweze kuangalia kwamba uone utaratibu mzima mabondia wale wanapotambiana, wanapopima uzito na lojistiki zote. Mimi naweza kusema kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ambayo kubwa kwa wadau wa masumbwi nchini Tanzania. Kuelekea pambano hilo, tunavyojua kwamba siku hiyo Dullah Mbabe Atakutana na bondia Benson Mwakiembe, ambalo pambano litakuwa raundi 8 la kutatua nani ndio mfalme wa ngumi nchini Tanzania uzito wa kilogramu 79. Lakini kubwa zaidi ni pambano kati ya Mfaume Mfaume na Habibu Pengo. Pambano hili limewagusa wadau wa mchezo wa ngumi wengi na ni pambano ambalo lina hamasa kubwa zaidi ya Tameni Pacquiao na Mayweather kwa nchini Tanzania. Ni pambano litakaloweza kutatua nani ndiyo mfalme wa kilogramu 68 nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi kutapata bingwa wa Afrika Mashariki na Kati kutoka nchini Tanzania.
Taarifa ya masumbwi hayo ambayo itakuwa ni mbashara ndani ya Azam TV kupitia chaneli ya Azam Sports 2 moja kwa moja inatupeleka kwenye wasaa wa maji ya kunywa hai. Endelea kusalia nasi, tarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Naam, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na bado uko nami Hashim Ibwe katika Mshike Mshike Viwanjani. Maandalizi ya Tanga City Marathon msimu wa pili unatarajiwa kufanyika Jumamosi hii mkoani Tanga tayari yamekwisha kamilika na washiriki zaidi ya 600 watakuwepo kutoka maeneo mbalimbali yakiwemo visiwa vya Shelisheli, Unguja pamoja na Pemba. Mashindano haya yatakuwa na makundi matatu ya washiriki ambao ni wakimbiaji wa mbio za kilomita 20, kilomita 10 na kilomita 5, na mbio hizo zitaanzia maeneo ya Mkwambi kuzunguka maeneo mbalimbali ya jiji zima la Tanga. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Akizungumza na waandishi wa habari, mratibu wa mashindano hayo Juma Mwajasho amesema kuwa mpaka sasa maandalizi yote yameshakamilika kwa 100% na wamerekebisha makosa ambayo yalijitokeza msimu uliopita.
Tumehakikisha kwamba mambo yote au challenge zote ambazo zilitokea kwenye season ya kwanza tumeweza kuziondoa, na sasa hivi tunakwenda kwenye utekelezaji tukiwa tumekamilika vizuri sana. Kila mshiriki atakayeshiriki lazima atapata medali. Tumejipanga vizuri, tuna medali nyingi za kutosha. Vile vile tuna point za kuweka maji kwa wakimbiaji. Kwa hiyo maji yapo ya kutosha, glucose zipo za kutosha, tuna ambulance za kutosha, tuna watoa huduma za afya wa kutosha.
Mratibu huyo pia akazungumzia swala la usajili wa washiriki wa mbio hizo. Katibu wa riadha mkoa wa Tanga Hassan Mwagimba amesema kuwa amejipanga katika swala zima la usalama, huku meneja mkuu wa kampuni ya Mkwabi Supermarket Kaukwabi Yahaya, ambao ndio waandaaji wakubwa wa mashindano hayo, akataja zawadi zitakazotolewa kwa washindi.
Ulinzi kwa maana barabarani na ulinzi kwa maana ya wageni wetu ambao watafika katika mahoteli haya, ulinzi umeimarika. Kwa hiyo wageni wetu ambao watakuja katika mashindano hayo wawe na amani, wasiwe na mashaka, na hapo watakuja salama na wataondoka salama.
Mgeni rasmi katika mashindano hayo anatarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Tukitoka mkoani Tanga na twende Lindi, kwa kuzingatia umuhimu wa maandalizi ya michuano ya UMISETA na UMITASHUMTA yanayotarajiwa kuanza hivi karibuni hapa nchini, uongozi wa mchezo wa netball na volleyball mkoani Lindi umesikitishwa na baadhi ya viongozi kutowaruhusu walimu kushiriki katika mafunzo ya michezo hiyo yaliyoanza kutolewa mkoani Lindi. Huyu hapa Johnny Kasembe.
Wakiongea na Mshikemshike viwanjani, viongozi hao wamesema bado kumekuwepo na ukiritimba katika kutoa ruksa kwa walimu wa michezo kushiriki mafunzo hayo muhimu, pamoja na kutokuwepo kwa viwanja maalum vya kutosheleza michezo hiyo.
Kutokana na walimu wakuu wao na hawa baadhi ya maafisa elimu kutowapa ruhusa hao walimu. Sasa hii ni changamoto. Inapotokea haya mashindano, utaona wale ambao wamewazuia ndio wanaopelekwa zaidi kuliko hao. Kwa mwaka huu mimi kama mwenyekiti wa chama cha netiboli mkoa wa Lindi sitaruhusu hiyo.
Haya mafunzo kwa kweli tumeyapokea vizuri, na kama sisi kama kamati tuliandaa vizuri. Wito wangu ni kwamba serikali, maofisa utamaduni pamoja na maofisa michezo watupe ushirikiano na wakati wajitahidi kuwa karibu na sisi.
Akieleza umuhimu wa mafunzo hayo, afisa michezo mkoa wa Lindi amekiri kuwepo kwa changamoto zinazochangia kutofanikisha malengo ya mafunzo hayo.
Baada ya hapo tutatarajia kwamba watakapoenda mashuleni sasa hawa walimu wataenda kufundisha vizuri, kwa sababu lengo kuu la haya mafunzo ni kuhakikisha kwamba tumefanya vizuri kwenye mashindano yaliyoko mbele yetu ya UMITASHUMTA na UMISETA ambayo yanafanyika kitaifa mkoani Mwanza mwezi wa 6. Mafunzo haya kwa ujumla ni kwamba tumepata changamoto, hatujapata mdhamini hata mmoja. Unavyoona hawa washiriki Wote wamejichangia.
Kikubwa ameona kwanza waanze kuwa na walimu wa kutosha, kwa wametuita kwa ajili ya kuja kutoa mafunzo haya ili kupata idadi kubwa ya watu wa kwenda kufundisha huko mashuleni na kuibua vipaji na wachezaji wa kutosha kwenye shule za msingi na shule za sekondari.
Ni mafunzo muhimu ya mpira wa netball na volleyball yanayoendelea katika viwanja vya shule ya sekondari Lindi, ambayo changamoto kubwa ni viongozi hasa maafisa elimu kutokuwaruhusu walimu wa michezo kuweza kuhudhuria mafunzo haya. Nikiripoti michezo kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe.
Naam, Judy Ngonyani kutoka Rukwa anatufahamisha kuhusu chama cha mchezo wa karate mkoani Rukwa kilichoanzishwa mwaka 1984 na miaka 15 baadaye kusambaratika kutokana na sababu mbalimbali, kikafufuliwa tena katika manispaa ya Sumbawanga kwa kuanza na wanachama zaidi ya 50 kutoka jeshi la polisi, zimamoto pamoja na raia, na tayari chama hicho kimeshafanya uchaguzi wa viongozi.
Nakadaka no kete.
Kufufuliwa kwa dojo hilo kunatokana na mahitaji ya ulinzi binafsi kwa wananchi wengi pamoja na kuwafanya miili yao kuwa imara na kuepukana na maradhi mbalimbali.
Dojo letu lisajiliwe na tuanze kufundisha karate ambayo iko vizuri, haina complication. Kufuata maadili mema, kujenga na kukuza uhusiano wa kimichezo kwa vikundi mbalimbali ndani na nje ya nchi, kutii sheria zote za nchi, kuhamasisha wananchi hasa vijana wajue mchezo huu ili kuukuza hapa Sumbawanga na Tanzania nzima kwa ujumla, kuwajumuisha watu pamoja bila kujali tofauti zao za kiitikadi kama vile dini, kabila, siasa, kimaumbile na utaifa.
Mwenyekiti wa dojo hilo Deo Lusawa amesema kuwa malengo ya uchaguzi huo ni kupata usajili pamoja na uongozi utakaowezesha kusonga mbele kimaendeleo na kisha kutangaza safu ya viongozi mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi huo. Naye mdhamini wa mchezo huo hakusita kutoa neno kwa wanachama hao.
Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kuona hapa Rukwa nako tumefungua dojo. Kikubwa jama ni maadili. Tunatakiwa tuwe na maadili. Tusianze kupiga ngumi watu mtaani huko. Mi toka nijifunze karate nilicheza kama miaka 15, sijawahi mpigana na mtu hata mmoja. Mpaka dojo linavurugika, watu wanasambaa. Kwa hiyo kitu kikubwa ni nidhamu na kujua tunafanya nini.
Judy Ngonyani, Azam Sports, Rukwa.
Gwiji wa Liverpool Ian Rush amedai kwamba kuna wachezaji wawili tu kwenye ulimwengu wa soka hivi sasa wanaweza kulinganishwa na kiwango alichonacho Mohamed Salah, ambao ni Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Rush ambaye alionyesha kupagawa zaidi na Salah siku ambayo alifunga magoli 4 kwenye ushindi wa Liverpool kwa mabao 5-0 dhidi ya Watford, amesisitiza kuwa watu wengi wanaotaja Fernando Torres na Luis Suarez kuwa walikuwa hatari zaidi, lakini kwa upande wake Misri huyo anawazidi washambuliaji wote waliowahi kucheza Anfield siku za karibuni. Hata hivyo, Rush amesema kinachomponza Salah ni kutoka ulimwengu wa chini wa soka ambao ni Afrika. Salah amefunga mabao 28 kutoa pasi 9 za magoli katika michezo 30 ya kwanza ya ligi kuu England tangu ajiunge na Liverpool majira ya kiangazi mwaka jana akitokea Fiorentina. Wakati bado tuko England, kocha wa Tottenham Mauricio Pochettino ameshindwa kuweka wazi kwamba hatampanga Harry Kane kwenye mechi ya Jumapili ya ligi kuu soka England dhidi ya mabingwa watetezi Chelsea. Mshambuliaji huyo nyota wa Spurs aliumia kifundo cha mguu katika mchezo dhidi ya Bournemouth. Atakosekana kwenye ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Swansea, huku akikosekana pia kwenye mechi za kirafiki za timu ya taifa ya England. Kulikuwepo na taarifa kuwa Harry Kane ataweza kurejea uwanjani kabla ya mechi ya tarehe 14 Aprili dhidi ya Manchester City, lakini kocha wake Pochettino ameshindwa kutoa jibu baada ya kuulizwa kama nyota wake ataivaa Chelsea. Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani katika siku ya leo, ambako pia mara baada ya taarifa hii kutakuwa kuna Jamai Raja. Unafahamu utamu ambao unapatikana hapo ndani ya Jamai Raja, Didi akiwa ameanzisha ule msako wa kujua nani hasa anahusika na vitukio mbalimbali vya uhalifu hapo ndani, lakini Kritika naye ameendelea kuamsha vile ambavyo imekuwa ikijiri. Hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa usiku wa leo. Mimi naitwa Hashim Ibwe, nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini niwashukuru sana Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa ya uhai. Nikutakia usiku uliokuwa mwema pasi na bugdha ndani yake. Alamsiki.